Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe akizungumza na wenyeviti wa mikoa 21 Chadema waliofika nyumbani kwake kumshawishi kutetea kiti hicho Jumatano Disemba 18, 2024, amesema ukweli, mara kadhaa nimekuwa na wakati mgumu na familia yangu wenyewe. Hakuna kipindi familia yangu imenishirikisha mguu upande kama kipindi hiki cha mchakato wa uchaguzi wa ndani wa Chadema. Wananiambia baba, inatosha sasa, inatosha, achana na siasa, rudi nyumbani uendelee na maisha mengine. Sasa familia yangu nayo ina nguvu katika maisha yangu, lakini vile vile familia ya Chadema ina nguvu sana katika maisha yangu. Zote ni familia zangu na nimeishi nazo kwa siku zote. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo ameyazungumza Freeman Mbowe. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali. Mtu anasema kubali, imefanya mengi makubwa sana. Pumzika na wengine wachukue jahazi, umewapika wengi leo wako CCM na ACT Wazalendo. Wanafanya vizuri na amini hata waliobaki ndani ya Chadema ni bora pia. Mungu akubariki sana pamoja na familia yako. Mwingine sema sasa hao wenye viti 21 mikoa ukishinda Tundu Lissu watafanyaje naye kazi? Pumzikeni uchao mwenyekiti wa Chadema. Mwingine anasema kwamba fuata ushauri wa familia yako ya nyumbani. Familia ya chamani inaongozwa na wasaka fursa tu, watu ambao wanataka kuneemeka kupitia uwepo wako katika wadhifa huo. Inatosha, ruhusa mawazo mapya, linda legacy yako iliyojijengea. Wengine nasema hao wenye viti wa mikoa 21 chama kinapotishia maandamano huwa wanakuacha peke yako kwenye mataa, ila familia yako huwa iko sambamba na wewe. Achana na hao machao, itisha kikao cha kamati kuu, tangaza kung'atuka na muunge mkono makamu wako au mgombea yote yule unayoona nafaa. Mwingine anasema mimi kama mwanachama wa Chadema naunga na familia ya Freeman Mbowe kabisa kwa kile kilichomwamua baba yao. Akistaafu unastaafu na legacy yako kwenye chama, na ni muda wa kuwajenga kuwa Mbowe wengine na kina Tundu Lissu wengine. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Mbowe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.